Yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na sababu halisi ambayo imemfanya Harmonize aamue kufanya maamuzi aliyoyatoa kuhusiana na show yake ya tarehe 25 Disemba. Kwa mujibu wa Harmonize bwana, ametoa hapa maelezo kwamba kwa nini ameamua achaji fedha kwa ajili ya watu kuatendi katika show yake hiyo ya tarehe 25 Disemba mwaka huu hapa 2022. Kwa sababu watu wengi sana walidhania kwamba kama Harmonize ameamua afanye tamasha la Harmonize basi itakiwa tu atoe mialiko, yeye atapata sponsorship deals kwa ajili ya kumsponsor kupata fedha na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini ameamua auze tiketi na kutokutoa mwaliko kwa mtu hata mmoja? Sasa kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize ametoa maelezo kuhusiana na swala hilo, ameandika kwamba speaking of my show tarehe 25 Disemba, nimekuwa kwenye game miaka kadhaa, nafahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali. Nikisema nitoe mialiko kwa watu nusu tu, ukumbi mzima utajaa. Niwaombe ndugu zangu, nawapenda sana na mnanisapoti sana. Raundi hii mnunue tiketi, just show me. Raundi hii mnunue tiketi, just show me some love and how you support me. Let's do this. VIP table za milioni 10 zimeisha, zipo kuanzia za milioni 5 na tiketi za kawaida zinatoka rasmi kesho inshallah. Njoeni, ameandika hivyo, njoeni angalau mnifariji, ameandika hivyo Harmonize, na akaandika pale kwamba booking, ameweka pale namba ya simu Harmonize 2022. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wa Harmonize Konde Boy. So pia vile vile page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba hakuna mialiko, wote ni kununua tiketi. Alafu akaendelea hapa kwamba bwana, kuelekea katika siku ya show ya Harmonize tarehe 25 Disemba mwaka huu 2022 ambayo inakwenda kwa jina la Harmonize inayotarajiwa kufanyika siku hiyo ambayo nimetaja hapo juu pale Warehouse, star wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amesema kwamba licha ya kufahamiana na watu wengi toka aingie kwenye mziki ni kwamba hatotoa mialiko kwa mtu yeyote, bali amewataka wote kununua tiketi ili wamsapoti. Hayo ndio, hivyo ndio vitu ambavyo amevisema Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa nayo pia wameandika the same thing, wamesema kwamba bwana Harmonize no mwaliko, ni mwendo wa kulipia tiketi tu. Zikiwa zimesalia wiki mbili, mwimbaji Harmonize afanye show yake ambayo aliyoiita kwa jina la Harmonize ndani ya ukumbi wa Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam. Leo ametoa taarifa mpya kuelekea show hiyo akieleza kwamba hatotoa mialiko kwa mtu yoyote bali amewataka watu wote kununua tiketi. Harmonize ambaye anafahamiana na watu wengi tangu aingie kwenye tasnia hii hapa ya mziki amesema kuwa akisema tu atoe mialiko ukumbi kwa watu nusu ambao anafahamiana nao, ukumbi mzima unajaa. Anahitaji zaidi sapoti kutoka kwa watu hao. Pia amedhihirisha kwamba tiketi za VVIP ambazo ni shilingi milioni 10 zimeisha, zimebakia za shilingi milioni 5 na za kawaida. Harmonize ameutaja usiku huo utakuwa ni wa surprise za kutosha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo mzee. Sasa peji za udaku nazo pia zimeposti wakasema kwamba bwana Harmonize ameamua afanye hivyo alivyoamua. Kuna mtu mwingine anasema bwana huo ndio ujumbe wa Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana kutoka kwa Harmonize anataka fedha na sio tu kualika watu kwa sababu watajaa bila kuwepo na manufaa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kumekuwepo na maoni vile vile, ukiachana tu na page tofauti tofauti kuposti kuhusiana na hiyo issue, lakini vile vile ni kwamba kuna maoni hapa, watu wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, kwa sababu kuna jamaa hapa amesema kwamba One Love General, huyu anaitwa Paul Jaden. Kuna mtu hapa anaitwa Haruni Mbwela anasema kwamba bwana kiukweli, amesema kwamba bwana kiukweli Makonde ameamua afanye, haina kufeli. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli watoto wa mjini wamemshtua kwamba aache kukaa kizembe amalize mwaka kwa kukusanya mipunga hiyo. Okay, Wachumba Street amesema kwamba bwana pesa za renji lazima zirudi mwanangu. Huyu anadai kwamba anaona kama vile labda Anaona labda kwa vile Harmonize zile range zake zimeondoka na bibie Kajala, basi zinatakiwa anataka arudishe zile fedha kwa kupitia show hiyo ambayo amesema kwamba ataifanya Disemba hii. Kwa hiyo watu wanahisi kama vile, sorry, watu wanahisi kama vile Harmonize bwana ameamua afanye hiyo show kwa ajili tu ya kurudisha zile range ambazo Kajala ametimua nazo. Mambo yamekuwa ni mengi mzee, yani mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini still hatudhani au hatujafahamu kwamba kiundani kwamba ni kweli Harmonize ameamua afanye hivyo kwa ajili ya kukusanya fedha kurudisha pesa za renji, au ni kwamba tu ameamua afanye hivyo ili mradi tu akusanye fedha, kwa sababu hakuna mtu ambaye yupo tu katika game ya mziki kwa ajili tu ya kuenjoy. Wote wapo pale katika game ya mziki kwa ajili ya kutengeneza fedha, so Harmonize pia anafanya the same thing. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, Hivyo ndivyo mambo yalivyo huko mitandaoni, na Harmonize bwana ndo hivyo amesha. Lakini pia vile vile kitu ambacho ni kinaonyesha kwamba hii show tayari inaonekana kama vile itakuwa na hype kubwa sana ni kutokana na kwamba tayari tiketi za VVIP za table zile za watu 15 ambazo zinakwenda kwa shilingi milioni 10 na zinakwenda kwa shilingi milioni 10 zimeisha. Kwa sasa hivi zimebakia tiketi za milioni 5 5 na hizi nyingine zilizobaki. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na tukicheki tumekuwa tukicheki hapa tumekuwa tukicheki pia vile vile kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana wale wanawake wametufilisi. Huyu hapa anaitwa Mo Zlatan anasema kwamba kwa kweli kafilisiwa huyu dogo, ndio maana anatafuta fedha haraka haraka. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kiukweli anastahili sababu yeye ndiye msanii namba 1 Tanzania, akialika kutajaa mbaya. Huyu anaitwa MC Simon Mzungu amekuja kuandika hivyo. So tukicheki hapa katika page nyingine na kwenye napo pia tuone kwamba wanazungumzaje kwa wadau. Jamaa hapa anasema kwamba bwana kikweli anataka arudishe zile range za kwa faster faster, tumeshtuka. Okay, kuna huyu hapa anaitwa Kidonga Junior amesema kwamba kiukweli huyu jamaa Harmonize ameamua kuwa serious na maisha sasa hivi, hataki tena masiara, anatengeneza fedha. 255 Ndovu Boy anasema kwamba bwana tukufariji tena kwa sababu gani? Una msiba kaka? Huyu ameuliza hivyo kwa sababu of course pale Harmonize pale mwishoni aliandika kwamba anataka watu waje wamfariji. Sasa huyu amekuja kumuuliza kwamba una msiba kaka. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Dino D1 anasema kwamba kiukweli mzigo umekata, Kajala sio mtu mzuri. Kuna baadhi ya watu wanahisi kama vile Kajala kuondoka amemfilisi Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo Harmonize kama vile fedha zimekata na ndio maana ameamua afanye hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Official Gior TZ amesema kwamba kiukweli kujuana sana kuna kurudishana nyuma. Just imagine akitoa mialiko ya watu wote anaofahamiana nao watakuja na kitu gani cha kumnufaisha Konde Boy? Wanunue tiketi tutengeneze hiyo fedha. Amemtagi hapa Harmonize. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Msongea anasema kwamba hata mimi jirani yangu kabisa wa hapa hapa kusini, Harmonize fanya hivyo hivyo mwanangu, kusanya fedha. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Azam Stores anasema kwamba bwana soma. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara yake. So hayo ndo maoni ya wadau. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.